بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1443، katika darsa kitabu Hadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، لفكية موضوع حقوق العمال، Haki za wafanyakazi. قال حفظه الله تعالى: إن دين الإسلام دين الإحسان والرحمة والكرم والأخلاق الكريمة. Jambo la kwanza muhimu kufahamu kuwa dini ya Uislamu ni dini ya watu kufanya wema, dini ya watu kuwa na huruma na ukarimu na tabia njema. Uislamu umekuja kutuamrisha sisi kuwa na sifa hizi. وينأى بأهله وأتباعه عن كل سلوك ذميم وتصرف مشين وأخلاق سيئة. Na huweka mbali kabisa wafuasi wa hii dini kutokamana na njia zilizosimangwa, njia potofu, njia mbovu, kadhalika kufanya mambo ambayo ni ya makosa maovu, kadhalika kutokamana na kila tabia mbaya, wakambali kabisa. وينهض بهم في تعاملاتهم وآدابهم وأخلاقهم وجميع شؤونهم إلى محاسن الأخلاق وكريم الآداب. Na dini ya Uislamu huwanyanyua Waislamu na kuelekeza katika miamala mizuri na adabu njema na akhlaq nzuri. Kila jambo katika mambo yao waelekeza katika tabia njema, adabu zilizo tukufu. Huu ndio Uislamu. Na ukitizama katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni ishara ya kuonyesha wazi utukufu wa hii dini na ukweli wa hii dini na kuwa ni dini ya haki. Hakuna jambo lolote katika yale aliyoyaamrisha Allah aweza kukaa mtu wakati ya dosari akasema ya laiti lisingeliamrishwa hili, au lililokatazwa na Allah akasema hili lingeliamrishwa badala ya kukatazwa. Hakuna katika Uislamu. Kwa mfano, ulevi. Ulevi au mvinyo umeharamishwa katika dini yetu. Kunywa pombe ni haramu. Hawezi kuja mtu mwenye akili timamu leo akasema kuwa ya laiti katika Uislamu huu ulevi ungehalalishwa kwa sababu ni kitu kizuri. Kwa sababu hata aliye katika ulevi, na mimi nakupa jambo, jaribu kulifanya kama wataka ugomvi wewe. Ukipita mahali watu wanapombe wasema habari zenu walevi, kisha usikie. Ushawahi kujaribu? Ukipita mahali hivi njiani ukakuta watu wamekaa wapiga pombe, kisha ukamwambia habari gani bwana walevi, walevi hamjambo hapo? Hakubali. Kama ni jambo zuri wafikiri angekataa hilo, angesema walevi, sisi walevi. Lakini mlevi hata kuitwa mlevi, we mlevi, mlevi babako, na yeye ashalewa, akwambie mlevi babako.
Na yeye mlevi chakari kutembea ona mabonde na milima hivi, wamuona yuaruka mlima huu akanyaga ule, mara anaingia ndani ya shimo anaanguka, kumbe ardhi iko sawa sawa. Lakini yamshi mukibban ala al-ardh, aenda hivi akirudi hivi, aenda hivi akirudi hivi. Sasa mwenye akili timamu hawezi kuja kusema akasema angalia Uislamu ungehalalisha hii kwa sababu ina faida. Haiwezekani. Ama ukasikia kuwa wizi ni haramu katika Uislamu, ukaja wewe mwenye akili timamu huwezi kusema kuwa ya laiti Uislamu ungehalalisha wizi, akili yako itakuwa si timamu. Sasa ukija katika maamrisho kadhalika, ukaona Uislamu umeamrisha kuunganisha kizazi, huwezi kuja wewe mwenye akili timamu ukasema ya laiti Uislamu ungeharamisha kuunganisha kizazi, ukatuamrisha sisi kukatana. Mwenye akili timamu hawezi kusema hivyo. Au tuchukulie mfano mwingine, Uislamu umekuamrisha wewe kusaidia mayatima na maskini. Akaja mtu akasema hili nkosa, ilikuwa sawa sawa watu waamrishwe kuwadhulumu mayatima na maskini. Kweli mwenye akili anaweza kusema hivyo? Sasa nenda katizame sheria ya Kiislamu katika kila jambo lake ambalo limeamrishwa ndani yake au limekatazwa, utapata kuwa kila lililoamrishwa ni la kheri na kila lililokatazwa usawa ni kuwa likatazwa. Huu ndio Uislamu, dini ambayo haina dosari ya aina yoyote. Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala haina upungufu katika jambo lolote lake. Na Allah ile wakalithibitisha kwa kusema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa Allah akatuthibitishia kuwa hii dini ni kamili, kwa hivyo haina kasoro yoyote. Sasa wewe shangaa, Allah ashakupa neema ya dini ya ukamilifu kama hii, kisha waje mpata mtu atafuta uzushi katika dini. Utakia nini uzushi? Alhamdulillah, dini kamilifu. Kile ambacho Allah amekuamrisha wewe fanya, kile alichokukataza wewe komeka nacho basi. Wama ataakum ar-rasulu fakhudhu wama nahakum anhu fantahu, alhamdulillah. Wayuhadhibu an-nufus, Uislamu wazitengeza na kuzilea hizi nafsi, uzitengeza vizuri zikasimama sawa sawa. Wayusahihu al-masar, na mienendo ya Uislamu ikasahihishwa kwa hii dini. Wayuhassinu at-taamula baina ibadillah, na kutengeneza matangamano na muamala mzuri baina ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahfadhu fiha likulli dhi haqqin haqqahu, na Uislamu humuhifadhia kila mtu wa haki haki yake, apewe haki yake kamili, asidhulumiwe mtu chochote. Fahuwa dinun yahfadhu alhuquq wala yudayyi'uha. Uislamu ni dini inaochunga haki za watu, haipotezi haki ya mtu. Na Muislamu wa kikweli kweli huchunga haki za watu, hapotezi haki ya mtu. Sasa ukija ukimuona Muislamu tapeli, wewe jua huyu haufuati Uislamu, sababu Uislamu hukumwamrisha hivi. Na laiti kama tungejipamba na hizi akhlaq alizotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallam, leo watu wangelikuwa waingia katika Uislamu kwa tabia tu zetu wakiziona, ingetosheleza kuingiza katika Uislamu. Kwa hivyo dini yetu ni dini inayohifadhi haki za watu, haipotezi haki ya mtu. والموفق من عباد الله من أكرمه الله جل وعلا بالتحلي بأخلاق الشريعة الكاملة وآدابها الفاضلة التي فيها سعادة الناس وفلاحهم في الدنيا والآخرة. Na yule aliyewafikishwa katika waja wa Allah ni yule ambaye Allah atamkirimu kwa kujipamba na tabia za hii sheria, zile tabia njema zilizoamrishwa na hii sheria zilizokamili na adabu tukufu ambazo ndani yake ndiyo muna kufaulu kwa huyu mwanadamu hapa duniani na kesho akhira. Jua kitu kimoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa katika yale aliyotumilizwa kuyafanya, innama bu'ithu liutammima makarima al-akhlaq.
Kwa kutimiza zile tabia njema. Kwa kila mtu akikuzidi katika tabia njema, ujue amekuzidi katika nini? Katika dini. Kila mtu akikuzidi wewe katika tabia njema, ana tabia nzuri kuliko wewe, ujue huyo amekuzidi wewe katika dini. Na kila ukiwa na upungufu katika tabia njema, bila shaka una upungufu mkubwa katika dini yako. Kwa Muislamu atakana akimbilie katika ukamilifu kwenye hizi adabu tukufu zilizoamrishwa, ambazo ndiyo chanzo na sababu ya kufaulu kwa mwanadamu hapa duniani na kesho akhira. Akhlaq, inama al-umam bi akhlaqiha, wa umma ni kwa akhlaq zake, jambo ambalo leo limepotea kwa wengi katika watu. Wallahi yasikitisha, waweza kuona hili jambo pia halipatikani kwa baadhi ya tulab ilm, yuko mbali kabisa na akhlaq njema kabisa. Ukimtafuta katika tabia mbaya huko utamkuta katika mambo ya ajabu ajabu. Subhanallah. Na wakati mwingine waweza kumuona mtu Allah subhanahu wa ta'ala amempa dhakaa, ufahamu na uwerevu, amempa Allah subhanahu wa ta'ala neema hii, kisha ukamwona autumia vibaya. Mara ngapi tupata habari za ajabu ajabu? Si kitambo mimi napewa habari ya kijana mmoja amehifadhi Quran, tena hafidh mutqin. Mara huyo anaanza tabia za kuvamia vamia mabinti za watu. Shiku apewa nasaha, wale nini, kwani wale watanifanya nini wale, mimi ndio hivi, mimi ndio kadha, ulizeni kule wanafunzi nani. Haya, endelea bana. Mara fumaniwa huyo. Itakufaa nini wewe hifadhi yako iwe ni nzuri, umehifadhi hiki, umehifadhi kile, tabia yako mbovu, bali wewe ndiyo chanzo cha kutukanishwa watu wanaoshikamana dini ya Allah, ukawa beba madhambi juu ya madhambi, aliyadhu billah. Mtu akajiona kwa ule uwerevu Allah aliyompa, kumbe hajui pengine mukira bihi, ameingia katika ule lile jambo, ikawa ndiyo sababu al-Qur'anu hujjatun laka au alayk, ukawa jivuna nayo wewe, kumbe ndio ikawa ni sababu ya wewe kuangamia. Kwa mtu achunge akhlaq, akhlaq ya ikhwani, jipambe na akhlaq njema. Unaona mwanafunzi amdharau mwanafunzi mwenzake, amdharau, ajiona yeye amefika, kibri, taalum. Ingawa iko hii katika Aba Shibr, wale Aba Shibr, unajua babake Shibri ameingia tu katika ilmu ile shibri moja, jiona hakuna anayejua kama yeye. Wako hao kizungumza jifuatua fatua na nini, mwekewe, mpe muda tu, hawezi tena yeye kukaa kusoma kwa mtu yoyote, ashafika yeye. Kisha atakuja kufikia mahali ukingoni, atajua kumbe mimi nilikuwa sina njualo. Ukiingia katika ilmu ile sehemu ya kwanza ile robo ya kwanza ile, kawaida mtu yajiona yajua kila kitu. Kisha ukiingia robo ya pili wajijua kumbe kuna mengi mimi siyajui, kuna mambo mengi mimi siyajui, nafaa niyajue. Ukiingia robo ya tatu wakuta hujui kitu wewe, ndio wajiona mjinga kabisa, wafaa utafute ilmu sana. Na robo ya mwisho afiki isipokuwa mitume, hiyo huwezi kuifikia. Na ndio maana umeona kila mtu akitafuta ilmu zaidi azidi kuwa na tawadhu, sababu kila akisoma aona kuna mambo kumbe mengi sana mimi siyajui, lakini mwanzo mwanzo ajiona yajua kila kitu. Sasa angalia tasarufat zake pale anavyofanya, ukaona fujo na balaa zile. Wallahu musta'an. Na kila mtu yapitie hizi daraja, kila mtu apitie. Ukipitia pale mwanzo, sasa hivi kuna watu wakipita mustawa awal ataona wewe bas hivi bana mehifadhi 40 Nawawia bana. Sasa iweje? Mimi nimehifadhi Quran bwana. Si ndio baji tu ya kila mtu, lazima uhifadhi Quran, jambo la kawaida hili. 40 Nawawia hifadhiwa kwa wiki moja hivi. Kuna Kuna wengine wanahifadhi Bukhari, wanahifadhi Muslim na bado wajiona hawana kitu. Sasa kila ukisonga mbele ndio utazidi kuja kuona kumbe huna kitu. Na pale unapokuwa wajiona tu pale ndio wazidi kuanguka. Al-Mawardi rahimahullah ta'ala, Shafi'i, asema yeye mwenyewe siku moja nimekaa katika majlis ya ilmu na yeye ndio alikuwa mwalimu pale, sheikh, na huyu ni mwanachuoni mkubwa wa Kishafi. Asema nikahisi katika nafsi yangu tu, ana a'lamu an-nas bi fiqh Shafi'i, hawa watu wote hawa wako chini yangu hakuna wajuacho, mimi ndio mwenyewe. Ilipokuja tu ile fikra katika moyo wake, asema mara akasema mwanamke nje ya halqa hivi, na ndio mwalimu wenu yule pale, nina swali bwana nitakuuliza. Akauliza swali kuhusu damu ya mwanamke ikiwa hivi na hivi atafanya nini, afanyeje yule mwanamke? Asema jawabu likanruka, nikawa sijui jawabu, kanyamaza, kaangalia chini, sina nini jawabu. Mmoja katika wanafunzi akamwambia, rahimakallah, ama qulta yawma kadha kadha wa kadha, Allah kurehemu, siku kadha wa kadha, ukumbuka ulitufundisha ya masala, ulisema jawabu lake ni kadha wa kadha wa kadha. Akasema sahih, ni kweli nimezungumza nasahau kidogo tu, ujub na kujiona tu, nasahau. Yule mama akapata jawabu kwa nani? Kwa mwanafunzi. Akamwambia Al-Mawardi, huyo alikaa chini ana haki zaidi kukaa juu ya hicho kiti kuliko wewe, shuka hapo. Kisha huyo akaondoka. Subhanallah, amfikiria tu yeye kwa yeye ndiyo mbora, hakuna anayejua kama yeye pale na nini, ampata mtihani kama huo. Kefu wale ambao wazungumza haswa, na hili lipo sana kwa ahlul bid'ah sana. Kuna mmoja siku moja azungumza jambo, basi mwenzake akawa yamjibiza naye, sufi mwenzake pia shekhe kama yeye azungumza naye, akamwambia wewe nyamaza, wacha wewe, hawa wote hawa, na pale chini ungeti mashehe wao wale, hawa wote waliokaa hapa hakuna mwenye elimu kama mimi hapa. Si mfahamu? Ukifikia daraja hiyo basi wewe ushapita wewe. Mashaallah. Mangapi ambayo wewe waweza kuwa uyajui mwenzako ayajua na kielimu iko chini yako. Kwa nini hivi mwadhania nyinyi Al-Khadir ni mbora kuliko Musa? Al-Khadir ni mbora kuliko Musa alayhi salam. Musa ni katika ulul azmi min ar-rusul, kalimullah. Kalimullah Musa alayhi salatu wassalam. Na pamoja na hayo amfuata Al-Khadir kwa tawadhu, kwa lugha nzuri. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, amuomba bwana, je, na mimi sikufuate angalau unifundishe katika kile ulichofunzwa, na mimi pia unifundishe, natamani na mimi pia nipate hiyo ilmu uliokuwa nayo. Na kikweli Musa ni a'lamu min man? A'lamu min al-Khadir, sababu huyu ni katika ulul azmi min ar-rusul, Kalimullah ni katika mitume wa bora, miongoni mwa mitume wa bora. Wale watano wa mwanzo wakitajwa, yeye ni mmoja wao. Baada ya Mtume Muhammad sallam ni Ibrahim, baada ya Ibrahim nani? Ni Musa alayhi salatu wassalam. Na pamoja na hayo, hizi ndio akhlaq walizokuwa nazo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na huu ndio Uislamu unavyotuamrisha. Nimegusa kidogo hivi kwa wale wenye kuelewa, shanielewa na kusudia nini. قال وباب الحقوق باب مبارك حيث جاءت الشريعة فوضعت الأمور في محلها. Mlango huu wa huquq wa haki ni mlango ulio na baraka. Sheria imekuja ikaweka kila jambo katika mahala pake, katika sehemu yake. Wataamulat fi mawadhi'iha, miamala pia ikawekwa katika sehemu yake. Wajaat bi'ita'i Kulli dhi haqqin haqqahu. Uislamu ukaja kumpa kila mwenye haki haki yake. Falaysa fi shari'ati al-islam huququn tudayya'u, hakuna katika sheria ya Uislamu haki zapotea, ati zapotezwa tu hivi hivi. Mtu ana haki yake kisha ikapotezwa katika sheria, la, hakuna kitu kama hicho. Au wajibatun tuhdaru, au wajibat kisha zikaangushwa tu hivi hivi bila chochote. Illa mimman dha'afa dinuhum wa raqa islamuhum wa dha'afat silatuhum bi rabbihim jalla wa ala, isipokuwa kwa watu ambao dini yao, katika dini yao wana udhaifu na katika Uislamu wao wana udhaifu, na kuna udhaifu katika mafungamano baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna udhaifu katika mafungamano baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma man kana muhafidhan ala dinihi mushfiqan min rabbih jalla wa ala, ama yule ambaye achunga dini yake, amuogopa Mola wake mlezi subhanahu wa ta'ala, mujahidan nafsahu ala tahqiqi islami, apigana nafsi yake katika kuhakiki Uislamu, fa innahu min a'zami an-nasi hifdhan li hadhihi al-huquqi wa ri'ayatan laha. Utamkuta mtu kama huyu ni katika watu wanaochunga sana haki za watu, chunga sana. Sasa kuna baadhi ya watu uliza swali, mbona tumuona fulani bana yuwaswali khamsa swala lakini tapeli kweli kweli bana. Yule ana udhaifu katika dini yake. Pamoja na kuwa wewe waweza kumuona kuwa mashallah swala zake tano zote aziswali kwa jamaa, lakini ana udhaifu mkubwa katika hofu yake kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pengine ile swala yake anayoswali ina dakhal, kuna nia mbaya imeingia pale katikati, ikawa haimkatazi yeye maovu anayofanya. Na ndio maana katika biashara usighurike na mtu eti waswali swala tano kwa jamaa ukamwambia sasa mimi nitaka deni nikopeshe bwana kwenye biashara yako, na wewe mwenyewe biashara yako mtaji wa mkopo, ule mtaji wako wenyewe umekopa, kisha wewe unataka kumkopesha. Ndiwahi kuzungumza hapa watu wakaona nimezungumza jambo la mubalagha, lakini nawaambia ni kweli kitu kimoja. Katika wale wanaokopesha, wanaochukua madeni, 1% peke yake ndio yuwalipa, 99% hawalipi. Sio muelewa nazungumza nini? Kama wewe umeamua kufanya biashara, basi piga moyo konde. Mtu akija kukwambia nataka deni, mwambie siwezi. Unazo lipa uwezi. Ama kama una senti nyingi zimekaa zina kazi, basi kopesha, alafu utie nia sadaka kabisa. Sema nanuia hii ni sadaka, asipolipa nishamsamehe. Mfahamu? Kama vile upande wa pili 99.99.99, 99.99% ya waombaji wa msikitini waongo. Hujaelewa bado. Kama hujui jua, mimi ni imamu wa msikiti hapa nawaambieni 0.01 ndio wa kweli. Waliobaki wote wasakatonge tu. Hamna kitu. Huyo huyo mtu aweza kuja hapa akaomba hata katikiti ya basi, aenda msikiti wa pili asema sijala. Msikiti wa tatu mkewe mgonjwa. Msikiti wa nne watoto wake wamelazwa. Msikiti wa tano amfungiwa nyumba. Huyo huyo mtu mmoja asaka bwana. Na akija kwako Masha Allah utafikiri ni mkweli bwana. Kwa kama wewe ni imamu wa msikiti na kutahadharisha kabisa usibebe pesa mfukoni. Kwa sababu wale jamaa wana tactics, sijui wafanya vipi, utazitoa tu. Ama iza kukukera kera mpaka ukasema chukua haya ondoka. Yani ile faka mtoe katika hii dhiki. Sasa si bora uwe huna, ukiambiwa nitaka msaada sijui sina, tolee na mifuko kabisa. Hii ina huwa juu huu waona hamna kitu hapa, hamna kitu. Nikuombee dua, taka dua nikuombee sawa. Dua hataki, ataka senchi bwana, mbia dua, dua baki nazo mwenyewe.
Ndio yule akhi mmoja sema nikatoa kipochi changu nataka kumsaidia na 2000, natoa moja, sema na hii nyingine we huihitaji bwana, unao uwezo. Akaitoa mwenyewe. Sio fahamu eh? Tabia mbaya kabisa. Muislamu akisawasawa hawezi kupunja watu haki zao. Kila mtu ampa haki yake. Narudi pale, ukimuona Muislamu tapeli tapeli hivi, ujue Muislamu huyo ana matatizo katika dini yake, haifuati sawa sawa dini yake. Kwa ikiwa mtu amuogopa Mola wake, apigana na nafsi yake katika kuhakiki Uislamu wake sawa sawa, fa innahu min a'zami an-nasi hifdhan li hadhihi al-huquq wa ri'ayatan lahu. Utamwona achunga sana haki za watu. Na hawa watu leo ndugu zanguni ni nadra sana kuwapata, very rare, nadra. Ukapata ndio ukaona watu wenye makampuni na makazi wakipata mfanyikazi mwaminifu mmoja tu, basi hiyo huwa ni neema kubwa sana kwake. So huyu hawezi kupoteza haki ya mtu, na atamng'ang'ania, hataki kumtoa vile itakavyokuwa. Siku akisema bwana, mimi nimeamua kidogo niondoke, matatizo mengi nyumbani, nimepata kazi nzuri zaidi, nitalipwa zaidi. Kwani utakulipa ngapi? Wale watanipa 5,000 zaidi, mimi nitakupa 10 zaidi, baki hapa hapa. Ajua yeye afadhali azitoe zile 10 kuliko zitaibiwa 100 hapa, lakini nzima itaibiwa. Afadhali nitoe hizo 10 za ziada kuliko nkae zitaongezwa 90 juu zende. We acha mchezo mzee. Kuna mijivi mijivi kweli kweli. Unaweza kumwona mtu amevaa tai na koti na kalamu akishika afanye, kumbe jamaa apiga mahesabu hapo, amfanya mtu aone A ni Z. Wewe ukichungulia hivyo unaona mambo mazuri kabisa, kumbe ushafanyiwa mambo ya ajabu kabisa, ushaibiwa. Tena waizi wabaya, waizi wa kalamu wale. Kalamu hapo andika andika hivi, wewe mwenyewe wasaini cheki hiyo yatoka, kumbe jamaa barnamiji shakufanyia barnamiji nzuri kabisa, akuibia. Walhuququ fi alislami kathiratun, haki katika Uislamu ni nyingi. Minha huququ al-ummal wa huwa mawdu'u hadithina huna. Kuna haki za wafanyikazi ambao ndio maudhui ya haki ya mazungumzo yetu hapa. والخطاب فيه لكل من أكرمه الله عز وجل فأصبح تحت يده عمال وخدم يستعملهم في مصالح متعددة ويستأجرهم لشؤون متنوعة. Na hapa mazungumzo yawaelekea kila ambao Allah amewakirimu, bimaana amewafungulia katika dunia, ikawa chini yao wana wafanyikazi, wana watumishi wanaowatumia katika maslah aina mbalimbali, wanaowaajiri katika aina mbalimbali ya maslahi yao. Fa inna ash-shari'ata qad ja'at fiha fi hadha al-bab al-'azim ma yuhadhibu al-khuluq baina al-makhdumin wa khadimihim wal-mustajirin wa ujaraihim wa ashabi al-a'mal wa ummalihim. Sheria imekuja katika mlango huu adhimu katika kutengeneza tabia, akhlaq, baina ya wale wanaotumikiwa na watumishi wao, baina ya wale waajiri na waajiriwa, na baina ya wale wanaomiliki zile kazi na wafanyikazi wao, bosi na mfanyikazi. Sheria imekuja ikamwekea nini? Tabia njema ambazo atakikana ajipambe nazo huyu na huyu. Wa a'zamu shay'in fi hadha albab an yakuna at-ta'amul ma'a ha'ula'i qa'iman ala rahmati al-islam. Mwanzo atakatufahamu jambo kubwa kabisa katika mlango huu, iwe kuamiliana nao hawa wafanyikazi kumesimamia katika ule huruma ulioko katika Uislamu, rahma iliyoko katika Uislamu. Fa inna man la yarham la yurham. Fahamu kitu kimoja, yule asiyeonea wenzake huruma na yeye pia harehemewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu bwana, wakisimamishwa kuwa yeye ndiyo msimamizi wa wafanyikazi, ama chini yake kuna wafanyikazi amewaandika, hana huruma shekh, adhulumu kweli kweli. Mwanzo wa mshahara waweza kuja nusu ya mwezi huko, nusu ya mwezi Ndio mshahara wake. Yalla yalla, kuna mmoja mimi namjua kijana tena mwaminifu sana. Namjua mtu wangu wa karibu. Afanya kazi mahali mpaka yule bosi yule mwenye hiyo kazi akaona, ah, ya nini bwana, hapa nimeweka mtu wa kufanya kazi hii, mtu wa kufanya kazi hii, huyu mmoja kumbe yuwaziweza zote. Kwa akawafuta wale wengine akamwacha yeye. Yeye ndio atachukua pesa apeleke benki kwa sababu ya uaminifu wake. Yeye ndio atakwenda kununua sijui kitu gani kwenye maduka gani, na yeye ndio kutaka na kitu atapeleka, atafanya hivi, kawa afanye kazi kwa mshahara wa mtu mmoja. Na maskini alalamiki afanye. Kisha mshahara waja tarehe 20. Mwaelewa sijui? Tarehe 20 ndio mshahara, yuongojea wiki moja uingie mwezi mwingine ndio yalipo mshahara. Kisha tarehe 20 nyingine huko tena, baada ya yeye kulilia, bwana mvipi bwana, mshahara wangu mpaka leo sijapata, na vitu nataka kutumia, pesa nahitajia na nini, na mimi nishafanya kazi hiyo. Apelekwa huko tu mpaka mwisho akawacha pale mali. Ikabidi yule bwana aregee tena wafanyikazi wangapi? Watatu sijui wanne tena. Sasa wewe mfanye biashara gani? Mwanzo wa mdhulumu yule mtu, alafu buta. Mfanye biashara lakini akili yako ndogo, nzito. Wewe huoni hii ni neema Allah amekuletea mpaka chini yako, basi siitumie vizuri. Alhasil ya mambo yafanyika katika mujtamaa ya balaa. Wengine mpaka wafanyikazi huja wakamtandika. Yani aweza kwenda miezi mitatu minne yule mfanyikazi hajampa chochote. Mwisho akili umruka. Bosi bosi mtama chini. Mimi bosi wako ngumi. Nini? Bosi mwezi wa 5 sasa hujanilipa. Bosi wa kitu gani? Akutandike wewe kisha ndo asirudi tena. Iwe zile pesa zake ndio hiyo sasa. Shachukua. Haki yake amechukua kwa nini? Kwa mitama. Ya nini? Ya nini uwe dhalim namna hiyo? Kwa usipokuwa na huruma na wewe pia urehemiwe. Yakulu alayhi wasallam, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Waoneni huruma walio katika ardhi, atawarehemu yule aliyoko juu. Na hii ni katika dalili ya kuwa Allah yuko wapi? Yuko juu subhanahu wa ta'ala. ويقول عليه الصلاة والسلام من لا يرحم لا يرحم. Ambaye haonei wenzake huruma na yeye pia harehemiwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ay man la yarham ibadallahi la yanalu rahmatallahi azza wa jalla. Asiyewaonea huruma waja wa Allah hapati rehma za Allah. Wal jazaa'u min jinsi al-amal. Faman rahima ibadallahi rahimahullah faza bi rahmatillah. Sasani azza wa jalla. Ibadallah faza bi rahmatillah rahimahullah. Waman lam yarhamhum lam yafuz bi rahmatillah jalla wa ala. Kwa yule anayewahurumia waja wa Allah na yeye pia atajishindia rehma za Allah, na yule ambaye hawahurumii waja wa Allah na yeye hapati rehma za Allah. Na hili lenda kwa kila ambaye Allah amempa uongozi katika sehemu yoyote ile, katika kazi ama nini, kuwa na huruma na wenzako, kuwa na huruma. Huwezi kujua yule mwenzako utakuja kumuhitajia lini, huwezi kujua. Fanya kazi ukafanya kibri, ukawatia katika uzito ndugu zako, mpaka kwa kuwa umekosa rehma za Allah, siku moja yuaje yule bosi mkubwa yule sasa, mkubwa wako sasa, umefanya kosa dogo tu kwa sababu wewe si hurumii watu, na wewe pia ukakosa ile rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawafanya watu wawe na moyo mgumu juu yako, mara huyo amfutwa kazi. Sasa yule aliyekuwa chini yako yule yuendelea na shughuli zake kama kawaida. Wewe bwana mkubwa umebaki mtaani, umwona mwenzako yuwapita, asalamu alaykum, basi bwana mambo yaliharibika kidogo. Ndio nini? Si wewe boss Kabir wewe. Wakumbuka ulivyokuwa ukitufanya wewe? Pengine labda ni mfanyikazi tu, afanya kazi labda pale ndani ya pengine kusafisha ile sehemu ama nini. Kuna wengine mpaka huu, yani yale madharau wanaoyafanya, subhanallah, sallallahu alaihi wasallam. Kesho utakuja kumuhitaji, huwezi kujua. Binadamu tuko hivyo sisi. Leo uko hivi, kesho uko vile. Kwa usifanye kibri ukajiona umefika. Muda umeyoma sana. Malizia.
Wa min a'zami alwajibat fi hadha almaqam alhadharu alshadid min adh-dhulm. Katika wajibu mkubwa katika sehemu hii ni kutahadhari sana kutokamana na dhulma. Fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah. Dhulma ni viza, yani kiza na kiza na kiza na kiza, viza vingi siku ya kiyama. Walwajibu ala al-aghniya wa ahli al-yasari an yattaqu da'wata al-madhlum fa innahu laysa bainahu wa baina Allahi hijab. Na wajibu juu ya matajiri wale ambao wana uwepesi wawe watachunga dua ya mwenye kudhulumiwa, wajue kuwa hakuna baina yake na Allah kizuizi. Akinyanyua mikono aliyedhulumiwa, ogopa, litakupata tu, litakupata tu. Kulikuwa na kijana mmoja tukisoma naye Yemen kule, alikuwa na ulema fulani hivi. Sasa huwa jamaa wamchokoza, wapenda kumchokora hivi, kisha iwapandwa na hasira, alafu wacheka. Basi akaja akasikia hii hadithi, tuko Yemen kule. Sasa akiudhiwa, wallahi alazim usalli lak rak'atayn wasjud lillahi sajda ad'u alayka anta, na swali raka mbili na sujudu na kuwapiza wewe mpaka utanikoma mimi nani hivi ndakutawadha. Basi bwana nisamehe, sikufanyi tena kitu. Ogopa tena, kisha kwambia hivyo ndakutawadha hivi, ndakuswali raka, nitawadha niswali raka mbili, kisha nikisujudu sisimami, na kulani wewe, na kulani, nihakikishe na kulani vizuri, kisha ndio nimalize swala yangu, kisha utakwenda kukuta mbele mwenyewe. Ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, ogopa sana. Na kila yule anayedhulumiwa akiwa dhaifu zaidi ndio hatari zaidi. Kila anayedhulumiwa, ndio maana ukaona Uislamu umehimiza sana haki za nani, kama tulisoma hapa nyuma, za yatima na haki za mwanamke, kwa sababu madhaifu. Kwa kila anayedhulumiwa akiwa dhaifu zaidi, hatari yake ni kubwa zaidi. Ogopa hili jambo. Usimdharau mtu ukamdhulumu hata kwa sababu ni mfanyikazi, yeye kazi yake nini, si messenger, ukamdhulumu. Subhanallah, yule ndiyo hatari zaidi, yule ndiyo hatari zaidi, sababu dhaifu. Akienda akiomba, yuomba kwa unyonge kweli kweli, yule ndio mnyonge. Sasa wewe fikiria mtu aomba kwa unyonge kwa Jabbaru samawati wal ardh subhanahu wa ta'ala, al-aziz, mwenye nguvu, al-qawi alladhi la yughlab, amuomba na yeye ni mnyonge. Wa izzati wa jalali la ansurannaki walau ba'da hin. Ape Mola mlezi, wa izzati, na apa kwa nguvu zangu na utukufu wangu nitakunusuru wewe, hata kama baada ya muda nitakunusuru, insha mimi nitakunusuru. Hawe utaenda wapi? Ndio pale mara uona una maradhi haya, sio mfura shingo, ukienda India ukikata hivi kinyama cha huku mfura tumbo, mara ukienda huku mfura kwenye mguu, sio mfura wapi, maradhi hayeshi, kumbe dhalim. Mara sijui waambiwa kidole chako mpaka kikatwe, mara washughulishwa tu wewe, washughulishwa tu, mara makucha yabambuka, mara sijui kitu gani, mara watoto wako, mara kwenye mali yako wapata hasara. Kumbe kuna dhalim, wewe ni kuna madhulum alikuwapiza. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.